Kidogo. Mwashamu Baba Askofu wetu Yohane Obalo Lewa, askofu wa jimbo letu hili la Ngong, mapadre waheshimiwa, nanyi waheshimiwa sana katika huduma ya katekesi jimboni mwetu, tumsifu Yesu Kristu. God is good and all the times. Pilgrims of Hope, together in prayer. Basi kama ilivyo desturi yetu, leo ni siku ya furaha ambapo pamoja na Baba Askofu tunakuwa na misa ya walimu wote wa dini kutoka parokia zetu mbalimbali na dekania mbalimbali hizo saba. Tunajumuika pamoja na Baba Askofu kwa ibada ya misa, sala kuu ya kanisa lake Mwenyezi Mungu. Na hivyo nawashukuru kwa kufika kwa wingi siku ya leo na kwa Mungu kuwajalia safari njema. Basi mada au dhimu yetu ya mwaka huu, tukijua sote tuko katika mwaka wa jubilei, na mwezi huu pia tunatafakari juu ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Kwetu sisi walimu, dhimu yetu kwa mwaka huu CDON, Catholic Diocese of Ngong at 50, our journey of faith as agents of evangelization. Our journey of faith as agents of evangelization, CDON at 50. So leo tuta misa hii tunapomshukuru Mungu kwa baraka ya wito uliojaliwa. Ujiangalie na ujiulize jinsi unavyoendelea kushiriki vizuri katika swala la uinjilishaji. Kwa hivyo ninachukua nafasi kumkaribisha Baba Askofu atuongoze kwa misa hii, akiendelea kutuombea sisi wote katika huduma ya uinjilishaji. Tusimame sote tumkaribishe Baba Askofu kwa makofi moja. Karibu Baba Askofu utuongoze kwa misa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Askofu na shahidi. Tuombe. E Bwana, tunaomba Mtakatifu Bonifasi shahidi awe mtetezi wetu, na ile imani aliyoifundisha kwa midomo yake na kuitilia muhuri kwa damu yake, tuishike kiaminifu na kwa uhodari tuiungame kwa matendo yetu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Timotheo. Mwanangu, umenifuasa katika mafundisho, katika mwenendo, bidii, imani, uvumilivu, upendo na pia katika madhulumu na mateso yaliyonipata huko Antiokia, Ikonio na Listra. Madhulumu mengi kama nini katika yote. Kadhalika wote watakao kuishi maisha ya uchaji wa Mungu katika Kristu Yesu watadhulumiwa. Lakini watu wabaya na wadanganyifu watazidi kuzama katika uovu, kudanganya na kudanganywa. Wewe lakini uyashikilie uliofundishwa na kuyaamini. Umewajua waliokufundisha. Tangu utoto wako umeyajua maandiko matakatifu, nayo yana uwezo wa kukupatia hekima upate kuokoka kwa nguvu ya imani iliyomo katika Kristu Yesu. Kila andiko lililotungwa kwa pumzi ya Mungu lafaa pia kwa kufundisha, kukanusha makosa, kuwaongoza watu na kuwaongozea njia ya uadilifu, Hivyo mtu wa Mungu anatengenezwa na kutayarishwa kufanya kila tendo njema. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: Wana amani nyingi waipendao sheria yako. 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 Wana amani nyingi waipendayo sheria yako. Wana amani nyingi waipendayo. Wana amani nyingi waipendao sheria yako. Wana amani nyingi waipendao sheria yako. Ingawa wenye kunifuata na kunitesa ni wengi, si kutoka nje ya kanuni zako. Wana amani nyingi waipendao sheria yako. Ukweli ndio ufufisho wa neno lako, na hukumu zako za haki ni za milele. Wana amani nyingi waipendao sheria. Ingawa wafalme wananitesa bila sababu, moyo wangu unatuliza neno lako. Wana amani nyingi waipendao sheria yako. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala kwao hakuna kunjikwaa. Wana amani nyingi waipendao sheria yako. Naungojea wokovu wako, e Bwana, nimeyatimiza maagizo yako. Nazifuata amri na mafundisho yako, maana njia zangu zote zi mbele yako.
Shangilio la Injili. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu akinipenda atalishika neno langu, asema Bwana, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Wakati ule Yesu alipokuwa akifundisha hekaluni alisema, kwa hakika gani waandishi husema kwamba Kristu ni mwana wa Daudi? Daudi mwenyewe alisema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Bwana amemwambia Bwana wangu, uketi kuume kwangu hata niwaweke adui zako chini ya miguu yako. Daudi mwenyewe amwita Bwana, namna gani ni mwanaye? Watu wengi sana walipenda kumsikiliza. Injili ya Bwana.
Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. God is good and all the time. Tumejiunga kwa pamoja na mapadre chaplains wa walimu wetu wa dini na ninyi makatekisa wetu na watawa, ili tumtolee Mwenyezi Mungu sadaka hii ya shukrani tunaposherekea miaka 50 ya uwepo wa jimbo letu la Ngong. Ni wakati mwafaka, ni nafasi ni nzuri sana kwetu sisi tuliotumwa kupass on imani thabiti ya Bwana, ya Injili yake Bwana wetu Yesu Kristo na mafundisho yake.
Ni nafasi ya kipekee ya kuangalia jinsi tulivyosimama katika safari yetu ya imani katika huduma hii ya evangelization. Tumekutana katika mwezi mwenye maana sana, mwezi wa moyo mtakatifu wa Yesu, mwezi wa Juni, moyo wa upendo usio na mwisho, moyo wa huruma yake Mungu, moyo wa yule aliyejitoa hadi mwisho kusulubiwa kwa ajili yetu sisi, kwa wokovu wetu. Na hasa katika mwezi huu tumesherekea na tutazidi kusherekea mashahidi wengi. Tutakuwa na sherehe na kumbukumbu ya mashahidi wengi katika kanisa letu. Tarehe 1 tulianza na kumbukumbu ya Mtakatifu Justino. Siku ya pili pia kumbukumbu ya mashahidi Marcellinus na Petero. Tarehe 3 vile vile ya mwezi huu tukasherekea kumbukumbu ya mashahidi wa Uganda, Karoli Lwanga na wenzake 21. Na leo ni shahidi mwingine, Mtakatifu Bonifacio. Tunawatakia wale wanaoitwa Bonifasi sikukuu, hasa Father Boniface Mokwe, makofi kwake. Na Bonifasi wengine nani ana? Simameni tafadhali, ni sikukuu yenu, makofi kwao. Bonifasi shahidi. Tarehe 9 tutakuwa na kumbukumbu ya Mtakatifu Efrem. Ni mwezi wa mashahidi. Tarehe 11 Barnabas pia ni shahidi. Isitoshe, kabla ya mwisho wa mwezi hii tarehe 29 mitume na mashahidi Petero na Paulo. Petero na Paulo. Ni sio tu ishara, ni mafundisho kwetu, kwa kuwa tumeitwa, tumetumwa ili tuwe tayari kuwa wainjilisti na mashahidi wa Injili ya Bwana. Kupitia changamoto mbalimbali, madhuluma mbalimbali, jinsi alivyopitia Paulo na hawa mashahidi wote katika historia ya kanisa yetu. Huyu Bonifasi, jina lake linamaanisha kutenda mema, Bonafacere, kutenda mema. Mwingereza aliyeenda kule upande wa Jermania kueneza Injili. Na kule walikuwa na wapagani wengi. Kapata mti mmoja uliokuwa dedicated kwa Mungu wa mazingira. Huyu Bonifasi akachukua axe akakata huo mti. Watu wakashangaa sana, wakasema, kwa nini Mungu wetu hakumuua? Huyu kwa ujasiri wake mkuu akaendelea kueneza Injili, akiwa padre, baadaye askofu na askofu mkuu. Akapitia changamoto nyingi, kwa kuwa ilimbidi afungue makanisa mbalimbali na shule mbalimbali na mahali pa sala. Alipitia mengi. Mwishowe alipokuwa anawatayarisha wale watakaopokea sakramenti ya kipaimara, wengine wakaja wakamuua kwa ajili ya imani yake, kwa ajili ya kueneza Injili, kwa ajili ya kusimama imara katika imani yake Katoliki. Akawa na ujasiri wa kuendeleza Injili mahali ambapo Injili ilikatiliwa, opposed and resisted. Hakukata tamaa. Akaproclaim Jesus kama Bwana, Mwokozi na Mkombozi hadi akatoa damu yake, maisha yake. Kwa kuwa imani ya kweli, katika imani ya kweli inatajika ujasiri, inatakika nguvu ya Roho Mtakatifu. Sio bure anaitwa Mtakatifu Paulo wa Jermania hadi sasa, kwa kujitolea kwake, kwa simama imara katika imani hadi mwisho, kuendeleza Injili ya Bwana. Sisi sote walimu wetu wa dini tumeitwa kuwa wamisionari.
Kwa kuwa tunao utume kutoka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Na utume wetu ni kutangaza Kristo, sio tu kama mtu aliyeishi miaka 2000 na kitu iliyopita, siye tu kama mwana wa Daudi coming from the line of David, bali kama Mesia aliye hai. Juzi tu tulikumbushwa ya kwamba God is not God of the dead, is God of the living. Hasemi nilikuwa Mungu wa Abrahamu na Yakobo na Isaka. Hapana, mimi ni Mungu wao. Inatubidi kutangaza huyu Kristu aliye hai, aliye kaa kati yetu, aliye kaa moyoni mwetu. Kuwa mashahidi wake, inatubidi kujiuliza swala hili: kwangu kweli Yesu ni nani? Ni mwalimu tu mwenye hekima? Ni mwalimu tu mwenye huruma? Ni mwalimu tu aliyetenda miujiza? Ni yule tu aliyetubariki na aliyetumwa to help us solve problems? Ni yule tu aliyekuja kutufanya wenye mazuri yote katika ulimwengu huu? Yesu ni juu ya hayo yote. Kwetu hatuna haja ya kutangaza injili ya prosperity, ya kupanda mbegu. Hapana, ni kutangaza injili yule aliyekuja kuwa mwokozi wa kila mmoja wetu, mkombozi wa kila mmoja wetu, yule msulubiwa, ili tumpe nafasi na mamlaka ya kutubadilisha, kumwamini wakati wa shida, wakati wa furaha, wakati wa changamoto, wakati wa trials, wakati tunapo struggle na dhambi, tumwamini ya kwamba yeye huweza kutuongoza na kuiongoza maisha yetu.
Kutuletea amani moyoni mwetu. Tumeimba pamoja na mtunga Zaburi, wana amani nyingi waipendao sheria yako Bwana Mungu. Atuletee imani na amani maishani mwetu. Na tunapompenda, tunapomwamini, yeye pia atazidi kutupenda na kutuongoza na kututoa hatarini ili tusipoteze maisha ya milele. Kwa maana mtazamo wetu ni maisha ya milele, sio mambo ya dunia hii. Sema mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake. Jesus promises us that he and the Father will come and live with him. Mioyoni mwetu, wapendwa wa Mungu, ni makao ya Mungu. Neno lake linatuangazia palipoenda sisi, kwa maana neno lake liliandikwa kwa pumzi ya Mungu, sio kwa mafikirio ya mwanadamu. Mwanadamu alikuwa chombo tu. But the word of God is inspired to teach, to correct, to lead, to renew, to transform, ili tuwe wapya. Na inatubidi kufahamu huyu Kristo aliye hai. Hatuwezi kufundisha wengine what we do not have. Hii ndiyo changamoto kwetu sisi sote walimu, sisi sote waliotangaza neno la Mungu. It must start with us. We have to personalize that faith. Jesus must mean something to us personally. Yes, our roots must be in the gospel, but our focus on Jesus Christ. Mtazamo wetu uwe kwa Kristo aliye hai, na mizizi katika imani ya Injili yake. Walimu wetu wa dini, Kumbukeni ya kwamba pamoja na Wakristo wote mmeitwa kuwa watakatifu wa Mungu. Tafuteni yaliyo juu. Wape mifano bora ya imani hiyo, hasa katika maisha yenu ya sala. Tulipokuwa wachanga, siku moja kaanza kunyesha kweli kweli, tukawa na wanyama, tukawa na ng'ombe, tukaingia katika nyumba ya katekista mmoja during that heavy rain, saa 11:30 hivi. Ilipofika saa 12:30, alikuwa na redio moja ile inafanya kor, akazima redio, akasema ni wakati wa sala. Mke na watoto walioko, tukaanza kusali sala ya jioni na rosari. Ni miaka mingi iliyopita, lakini ni jambo lililotuashia moto kweli wa mfano wa huyu mkatekista, imani yake na familia yake, hasa katika sala. Joshua aliitwa, siwezi kusahau. Katika familia zenu mnasali, sio mara moja kwa mwaka ama mara mbili au mara tatu. Hatuwezi kuwa wamisionari, hatuwezi kuwa mashahidi ya mafundisho ya Kristo bila sala, bila maombi. Na tafadhali mapadre wetu, ndiyo inatubidi kumind welfare yao ya kimwili, lakini tuwasaidie sana pia to mind their spiritual welfare. Kuna mifano mingi ya makatekista watakatifu hata hapa karibu, akina Jilo na Ukelo na let's make sense out of these men and women. Katika parokia inatubidi kuwa na siku ya maombi, recollection ya walimu wa dini.
Na tena sio mara moja tu kwa mwaka, wawe na siku ya sala hata katika dekania. Makatekista wetu wapate nafasi ya kunarish imani yao na maombi yao. Retreat pia. Tunayo shrines tatu katika jimbo hili, kule Mulot, hapa Acacia, Divine Mercy Shrine Kitengela na Namanga. Tatu. Tuchukue nafasi hizo za kulisha, kuboresha imani yetu. Siku za retreats, siku za recollection kwa makatekista peke yao katika parokia, katika dekania. Tuwasaidie. Ndio, ni ukweli ya kwamba katekista wako na changamoto nyingi ya kimwili, uchumi na school fees na health na nini, lakini haya yote hupita. Ulipewa utume huo na huduma huo kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani, kutembea kwa pamoja na wenzenu hadi maisha ya milele kwa Mungu. Uweze kutumia talenta zenu kwa huduma ya kanisa. Use every skill, every talent you have to serve the church. Mnao talenta mbalimbali na uwezo mbalimbali. Use those to serve the church, to build the kingdom of God, ufalme wa Mungu. Kujitolea kwenu kuwasaidie kuwa mifano bora ya upendo wa Mungu, watu wakarimu, kwa maana kwa ukarimu wenu wengine watapata njia ya kumfuasa Kristo kwa ukaribu. Na siri ya Mkristo, siri ya katekista ni kwamba anatoa nguvu yake kutoka kwa Ekaristi Takatifu. Mpenda Ekaristi. Kwa maana bila Ekaristi, bila neno la Mungu, bila mwili na damu ya Kristo, utapata Nguvu kutoka wapi kueneza injili ya Bwana? Kuwa ina imani ambayo itafukuza hofu katika maisha yako, ambayo itakusaidia pia kibinafsi kumfahamu Kristo hata bila maneno, bali kwa mifano yenu bora. Giving witness wherever you go, even without a word. Kazi ya uinjilishaji yanaendelea mbele, kuwatembelea wale ambao hawajasikia neno la Mungu wako. Wakristo wengine waliopenda kujiunga nasi, kujiunga na kanisa letu, ni kazi yetu kuwaleta, kuwafundisha imani kamili Kikatoliki. Kuna watu hapa duniani ambao wanalitaja jina hilo la Kristo, lakini wanamwangalia kwa umbali. Tulikuwa na yule Indira Gandhi aliyesema, mimi kweli nasoma Biblia na natamani sana kuelewa zaidi mfano bora wa huyu Yesu, lakini hakuweza kuwa Mkristo, hakuweza kuongoka, hakutaka kuongoka. He was an admirer of Jesus. Yule mwanamke aliyesema matiti yaliyo alikuwa admirer tu. Kuna admirers of Jesus. Yesu hataki mashabiki. Jesus wants followers. Na hii ndiyo kazi yetu, kuwafanya wengine wawe wanafunzi wake, wawe wafuasi wake. Many who know about Jesus but do not know truly identity yake kama mwana wa Mungu mkombozi. Ndio, mnawafundisha watoto, mnawafundisha watu wazima, mnawafanya wale wawe wanafunzi wa Kristo. Na wana youth je, mnatumia method gani ya kuwafanya wanafunzi wa Kristo? There must be new methods. Vijana huzungumza lugha tofauti. They can be conversing and you don't follow anything. You don't follow. Dakika 10, dakika 20, hutajua wanazungumza nini. Are you as catechists learning the language of the youth? Na tukiwapoteza baada ya miaka 15, miaka 20, hatutakuwa na mtu kanisani. This is the thing.
Mjifunze lugha yao na mjifunze method ambayo itatusaidia kuwafanya wanafunzi wafuasi wa Kristo. Na hii teknolojia ya artificial intelligence itaendaje, itakaaje na kueneza Injili na imani? Inatubidi kujiuliza maswali haya. If we want to be walimu wa dini kweli waliotembea kwa pamoja na watu wote wa all categories na kuwafanya wanafunzi wa Kristo. Someni hiyo barua ya Baba Mtakatifu kuhusu artificial intelligence. Hatuwezi kubaki na methods ya kale, inatubidi kuelewa na kuona signs of the times without changing the content ya Injili ya Bwana. Wazidi kufundisha Kristo msulubiwa, Mungu aliye nasi, Bwana tumaini letu. Tufanye haya yote kwa uhusiano mwema na wahudumu wengine wa kanisa na viongozi wengine wote na mapadre wetu. Tufanye kazi kwa pamoja, kwa ushirikiano mwema, kwa uelewano mwema, kwa kuwa wana amani nyingi waipendao sheria yako. Na msisahau walimu wetu wa dini. Neno langu la mwisho, kupromote miito katika kanisa. Consciously kupromote miito. Where the world is going. Mimi ningewaomba viongozi wa mashirika mbalimbali wapate kuwatuma masista na mabruda pia, sio tu mmoja au wawili au watatu, wapeleke kwa catechetical training centers to come and accompany watu wa Mungu, hasa our youth. Kwa hivyo inatakikana tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu mwenye shamba kubwa awalete watumishi katika shamba lake, masista wengi, mabruda wengi na mapadre wengi, ili kueneza Injili kuendelea hadi atakaporudi Bwana wetu Yesu Kristo bila kukoma.
Basi tukumbukeni ya kwamba katika safari hii sisi sote tumeitwa, tumealikwa kuwa watakatifu, na kila mmoja wetu ako na potential ya kuwa mashahidi, hata kuuawa kwa ajili ya Injili. Tuwe na ujasiri, Roho wake Mtakatifu atuongoze katika safari yetu ya imani, ili kwa matumaini kubwa tuzidi kuwa wapandaji wa neno lake Mungu Mwenyezi, mafundisho yake Bwana wetu Yesu Kristo, na mafundisho kikamilifu ya kanisa letu takatifu lililo moja, Katoliki na la kitume. Tumsifuni Yesu Kristo. Ndugu zangu wapenzi, tuelekeze sala zetu kwa Mungu Baba Mwenyezi ambaye anataka watu wote waokoke na wafikie kuutambua ukweli.
Sala ya kuombea kanisa. Ee Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, tunaikabidhi kanisa mikononi mwako. Ubariki na kuimarisha katika ya kuleta wokovu duniani kote. Uwajalie viongozi wetu wa kidini busara ya kuongoza kundi lako kwa ujasiri na hekima. Bariki Baba Mtakatifu, makardinali, maaskofu, mapadri, watawa, walimu wote wa neno lako na viongozi wote wa kanisa letu. Tunawaombea Roho Mtakatifu awe msaada na kiongozi katika uchungaji wao. Utujalie pia sisi waumini wote tuwe na mahusiano mazuri na viongozi wetu kwa kusimama imara katika imani yetu kwa maneno na matendo. Ee Bwana, tunakuomba.
Twakuomba utusikie.
Sala kwa makatekista. Mungu Baba yetu mwenye upendo, tunakushukuru kwa kipaji cha idara ya katekisi katika kanisa lako. Kama mawakili wa maadili mema ya Kikristo katika familia na jamii, utumiminie sisi makatekista neema ya kutangaza neno lako na kuwaongoza wote wakupende daima. Utujalie mioyo ya unyenyekevu na kujitoa kutumikia taifa lako. Utupe Roho wako Mtakatifu atuwezeshe kutangaza ukweli na wokovu wako na kutujalia nguvu ya kushinda vishawishi. Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
E Bwana Mungu wetu, tunakuomba ubariki familia zetu. Amsha hamu ya kukupenda na kukutumikia katika maisha ya ndoa. Utuongoze kwa hekima yako ili tufanye familia zetu kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Utuongezee mapendo na uwajibikaji katika huduma ya kuwalea kizazi kijacho. Kwa utajiri wa neema yako, Ziunganishe familia zilizotengana na kuziimarisha zile zinazounganika. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, fukuza giza za utengano, ugomvi, kutowajibika na sababu nyingine zinazosorotesha imani katika familia. Bariki watoto wetu na wazazi wapate neema ya kuishi vyema kama familia ya Yesu, Maria na Yosefu. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Sala ya kuombea miito. Mungu Baba wa mbinguni, tunatambua kuwa mavuno ni mengi na watendakazi ni wachache katika shamba lako. Wewe ndiwe chemchemi ya miito mbalimbali katika kanisa. Tunakusihi uendelee kuwaita vijana wengi wa kike na wa kiume kwenye miito ya utawa, upadre na huduma zote za uinjilishaji ili wawe vyombo halisi vya kupeleka habari njema ulimwenguni kote. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Sala ya kuiombea nchi yetu. Mungu Baba mwema, kwa moyo radhi tunaleta mbele zako nchi yetu ya Kenya. Tunaomba umoja katika taifa letu. Tunawaombea viongozi wetu watuongoze kwa uzalendo, uadilifu na ushirikiano bora. Angazia wale wote waliowekwa kusimamia ugatuzi ili watekeleze wajibu huo kwa usawa bila upendeleo na kwa heshima ya kazi ya haki za binadamu. Hewe mlinzi wetu, amin. Ni kweli kuwa usipoilinda mji, walindao wanafanya kazi bure. Tunakulilia sana, endelea kutupa usalama katika mipaka yote ya nchi yetu. Zuia maafa, magonjwa na michafuko ya kindani ili wananchi wafanye kazi zao bila hofu yoyote. Tunakushukuru kwa kuinyeshea ardhi yetu. Endelea kutupa mvua zaidi ili tuweze kuzalisha mimea na mifugo yetu kwa furaha. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Enkomono tenkaraki lelo pookin oonyamal. Nai Papa lolng'ur. Ntobirua yiok pee kibik tenchipai o te biotisho. Kiomon iyie indimie yiok mataa aminini tooltung'anak pookin oota nyamalitin o yieunot naapaasha tenkishui enye. Kisai iyie taparana iltamoyia pookin nincho ninche enkishiunoto nadede. Taa eretoto wenkilejilej telelo pookin ooshal neimaa nkisilisilot. Nchoo yiok eng'eno nagut nikiramatie iltung'anak moruak tenyorrata sapuk. Tang'amu nkiyang'eta oolairukok pookin oituruko nincho ninche eseriani ntarasi. Nai Papa kiomon iyie, Ee Bwana twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Sala ya Jubilee ya Jimbo. Ee Mungu Baba yetu wa milele, tunakushukuru kwa kutuumba kwa mfano na sura yako. Umetuumba ili tukujue, tukupende, tukutumikie siku zote na mwishowe tuweze kuishi nawe milele yote kwako mbinguni. Tunakuomba utujaze neema, baraka na hekima yako ili siku zote tuishi katika uwepo wako na tukizidi kupendana na kuhimizana kuishi maisha ya utakatifu tukiwa ndani ya kweli na Roho. Tunakuomba uzidi kuwabariki wamishonari wote popote pale Walipo na hasa wale waliotutangazia habari njema hapa jimboni mwetu. Pia tunakuomba umbariki askofu wetu, mapadri na watawa wote wenye kuieneza imani takatifu ya Kikristo. Uwajalie furaha, uvumilivu, bidii, uhodari na mapendo wanapoyatimiza majukumu yao. Wajalie waumini wote bidii katika imani na ushuhuda wa maisha yao ya Kikristo, ili watu wote wavutwe kuingia katika ufalme wako wa milele. Wajalie wale wote jimboni mwetu ambao hawajaipokea Injili yako ili waielekeze mioyo na fikra zao kwako, ili kwa pamoja tuishi daima kama ndugu na jamaa moja tukiongozwa na Roho wako Mtakatifu. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie. Salamu Maria, mjane, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu. Ee Mungu uliye kimbilio na nguvu yetu, usikie sala nyonge za kanisa lako, hasa sala za walimu wetu wa dini, watumishi wako. Wewe uliye chanzo halisi cha utakatifu, ili tunachokuomba kwa dhati tufanikiwe kukipata kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uvitakatifuze kwa baraka yako vipaji hivi tunavyokutolea, na kwa neema yako utuwashie ule moto wa upendo wako uliomjalia Mtakatifu Bonifacio kustahimili mateso yote ya mwili, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana damu ya Mtakatifu Bonifacio shahidi iliyomwagwa ili kuungama jina lako kwa kumwiga Kristo inadhihirisha maajabu yako. Kwa jinsi hiyo unakamilisha uweza katika udhaifu na kuwapatia wasioweza nguvu za kutoa ushuhuda kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu. E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki, Akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Bonifasi na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu Leo na askofu wetu Yohane, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema walimu wetu wa dini waliotutangulia, uliowaita kwako kutoka dunia hii: Robert, Elizabeth, Jonathan, Wilson, Joseph, David, Elizabeth, Joseph, Joskina, Joseph, Vincent, Paul, Peter, John, Samuel, James, Simon, David, John, Raphael, Wilson, Marcelina, Joseph, Amedeus na George. Wajalie kwamba hawa walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika washiriki ufufuko wake.
Siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapovuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walialikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mtu akitaka kuwa mfuasi wangu, ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate, asema Bwana. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba mafumbo haya matakatifu tuliyoshiriki yatuimarishe kama ulivyomfanya mtakatifu wako Bonifacio shahidi kuwa mwaminifu katika kukutumikia wewe na hatimaye mshindi katika mateso. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi aliye Aliyewaimarisha kwa maungamo yaletayo wokovu ya Mtakatifu Bonifacio, na kwa hayo amewaweka juu ya mwamba thabiti ya imani ya kanisa. Yeye aliyewaelekeza kwa mahubiri na juhudi ya Mtakatifu Bonifacio apende kuwafunza daima kwa mfano wake, mpate kuwaleta ndugu kwa Kristo. Na kwa msaada wa jitihada ya maombezi yake Mtakatifu Bonifacio, Mungu awaongoze katika makao yale ambayo Bonifacio alifikia kwa njia ya msalaba. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.